Bwana Sifuna, ni kweli sisi tulisimama na William Ruto na alikuja hapa na Biblia, na unajua sisi ni Wakristo. Sisi ukitoa ushuhuda unasema Yesu ni Bwana na unasema Mwathani agocwo, tunakukuba. Alikuwa hapa every week. Siku hizi hakuji, tunamuona Kisumu na Siaya. He was here and he convinced all of us ya kwamba ni Mkristo na atatuchunga vizuri. Alijua roho yetu ni biashara, akatudanganya. Alijua weakness yetu ni biashara, akasema nyinyi watu ya mlima nitatoa nyinyi chini mpaka juu. Wewe ukiwa na bodaboda utawacha bodaboda ununue Sienta. Wewe ukiwa na Sienta utawacha ununue matatu inaitwa box. Wewe ukiwa na box utanunua bus. Wewe kama ni mtu ya hoka reja reja utawacha ufungue kiosk. Mtu ya kiosk atanunua duka. Mtu ya duka atanunua mini supermarket. Na mtu ya mini supermarket atakuwa na supermarket. Sisi vile tunapenda pesa na kupanua biashara, tukaanguka kwa box. That is how he conned us. It was the greatest electoral fraud since independence. Mimi saa ingine najilaumu. Nasema mimi Rigathi Gachagua mtoto ya Wamunyoro ndio niliweka watu yangu kwa hii shimo. Lakini najipea nguvu, nasema kama huyu mtu alidanganya maaskofu na mareverend na mapasta, watu wametiliwa mafuta, mimi Rigathi Gachagua ni nani? Kati kwa watu waitu. Mimi naona Wajaluo pale akiwadanganya. Anasalimu hao. Jothurwa undie. Jothurwa umo. Nyinyi Wajaluo, ulizeni sisi. Alikuwa hapa. Niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. This man is a con man. Is the greatest con man on earth. Sasa hapa tumemjua amehama hapa. Amehamia kwa Wajaluo sasa. Na kwa sababu wanajua Wajaluo wanapenda mambo mzuri. The Luos are good people. They like good things in life. Ndio amepeleka maneno ya Singapore. Because Wajaluo wakisikia Singapore wanasema hiyo ni sawa. Sisi alitudanganya na mambo ya hii ya bottom up, because sisi ni watu ya chini chini, hatuna mambo kubwa kama Wajaluo. Hatutaki hiyo Singapore nini, sisi nataka pesa ya kukula kidogo kidogo, akatudanganya na hiyo. Sasa sisi tumemjua, amehamia pale. Christmas yote alikuwa pale. Anaenda mpaka mpira ya MP, anaenda mpaka mpira ya chief. That is the way he camped here for 9 years. By the time he left, we are all crying. So that tuko na machozi. Nyinyi Wajaluo nyinyi, mtaniambia. Mtaniambia. By the time he is through with you, kama sisi tulimpatia 4 million votes, ametuacha, ametusaliti, anatuhangaisha. Nyinyi yenu ni milioni 2, mkimpatia akishaingia mtaona yeye tena. So hapa kwetu amejua. Tumeamua Bwana Sifuna, labda nyinyi mtuangusha watu ya Western, lakini anafanya vile Moi alifanya. In 1992 Moi was cornered, hangepata pahali ya kupitia. Hasa hii mlima ilikuwa imeamua ataenda nyumbani. Moi akajua kwa sababu kura ya mlima ni mingi, ataigawanya. Wakaenda wakapanga njama, wakatafuta Matiba kutoka London, Kibaki, tukasimama tukagawa kura. Matiba akapata 1.4, Kibaki akapata 1.1, 2.4. Moi akapita na 1.9. Sasa amejua hii mlima imemalizana na yeye. There are two decisions that have been made here. One decision, hao watu wameamua ni nani hatakuwa rais. Kweli ama uongo? Sio imeamuriwa? Ni nani bado? Lakini ni nani hatakuwa imeamuriwa. So anasema hii kura ya mlima kwa sababu ndio ilimfanya akuwe rais.
Ikiwa yote imeshikana iende kikapu moja, ataenda nyumbani. Sasa amepanga njama ya kugawanya kura yetu, ndio amepanga hii maneno ya Mount Kenya West and East. Mtu naitwa Ruku na Gavana Mbarire na hii Soprano ati wagawe wa Meru na Waembu watoe kwa mlima hii. Watu wetu wamekataa. Hata hiyo msichana umesikia hapa akiongea mambo ya Mount Kenya West, hiyo ni mambo ya Ruto, hiyo Mount Kenya West hiyo. Juzi alikuwa Kiambu, anataka ati Kiambu ijitoe kwa mlima, ikakataa. William Ruto, let me tell you because I've told you before. Siku ulianza kucheza na hii mlima nilikwambia, hii mlima ikikuondokea utakuwa unaangalia nyuma huioni. Lakini ulikuwa na maringo kwa sababu ulikuwa na Raila na ODM. Ulikuwa na maringo mingi sana. Ati utafukuza mlima utafute Raila na ODM. Sasa ile ODM ulikuwa na ngoja iko wapi? Iko wapi? Mlima hakuna, ODM haku. Sasa anataka kutugawa. Watu wetu msikubali kugawanyika. Mtakubali? We must remain as one. Our vote is only useful to this region when it's in one basket. And once we have made a decision, we don't go back. Atalete wheelbarrows hapa mingi sana. Chama hii kama ile ya Kuria, sio ni wheelbarrow? Na ile ya Kabogo si ni wheelbarrow? Na ile ya Kiunjuri iko tu wheelbarrow ingine hapa Murang'a inatengenezwa, ingine hapo Kirinyaga, tu wheelbarrow dogo dogo. Msikubali. Mliniambia nitengeneze gari ya nyumba yetu. Shida tumepata kama jamii, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Mkaniambia nitengeneze gari yetu ya kwenda mbele. Gari si nimetengeneza? Ĩtagwo atia? Ĩtagwo atia? Ĩtagwo atia?